Former speaker wetu Bwana JB Muturi na viongozi wote. Mimi niko hapa naitwa Gitonga Mukunji. Na mimi Gitonga Mukunji ni mbunge wa kule Embu Town ama area inaitwa Manyatta, ama pia mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge yetu. Mimi ndiyo chairman wa kina Methu kule bunge, tunashikana pamoja. Na niko hapa Nyandarua na message very small, kidogo sana. Kitu ya kwanza nataka kuambia, mimi na Methu ndio tunashikiliana pale. Akishika upande hii ingine na mimi nashika hii upande ingine, turarue Kasongo aende nyumbani. Na nataka kuambia Embu iko ngangari, Mount Kenya iko na mawe tatu. Moja iko hii upande, ile ingine iko kule Embu, na hiyo ingine iko upande ya Meru. Na zote tumeshikana tukasema tuko nyuma ya Riggy G, na hatubanduki, hatutishwi ama hatubabaiki. Na wale watu mnasikia wakihubiri kugawanya mlima, na wengine hata hawana aibu, kwa sababu wewe ni mama umeolewa mbali, unasema ugawanye Kenya. Mimi niko pale katika hiyo entry ya Embu. Hapo ukiingia Embu unapata Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Na tumekataa hiyo maneno kabisa, tukasema tutasimama mlima moja kwa sababu our numbers matter, kwa sababu namba zetu zikiwa pamoja ndio zinakuwa kitu. Na wale walikuwa wametumwa na ule rais ati wagawanye mlima ndio ikue weak, tuliwaambia wakwende na tukawaambia hawataweza kwa sababu watu ya mlima wanaelewa hiyo maneno. Ya pili, mimi nataka kuambia watu wa Nyandarua na nataka muelewe, hapa lazima tujitume. Nataka muweke viongozi hawa wetu kwa maombi. Mimi nimetembea Kisii juzi na nikapata Kisii wanasema wako nyuma ya Fred Matiang'i. Mimi nataka kuhakikishia kutoka Kenya mzima, hii mlima yote iko nyuma ya Riggy G. Na mtu yote anataka kuongea na Waembu, Wameru, watu yetu huku katika hii area ya Central, lazima apitie pale kwa Riggy G ndio tusikizane na yeye na tumsikize. Ama nyinyi Nyandarua mnasemaje? Hiyo maneno iko na hiyo ama si mna hiyo? Ya mwisho, Your Excellencies, mimi nataka kuongelelea hii maneno ya kuuza Safaricom. Na mimi niambie President anataka kusoma Kenya ujinga. Umezunguka, umetafuta mpaka buyer, umesign contract ati utengeneze kitu inaitwa infrastructure fund. Lakini hiyo infrastructure fund wewe hujatengeneza mpaka policy. Bunge haijapitisha policies za kuhakikisha hiyo pesa haitakuwa petty cash yako. Sasa wewe unauza kitu ambayo tumekuwa tukipata dividend, lakini unataka ifanywe haraka haraka, alafu hiyo pesa wewe utakuwa unatumia vile unatumia housing levy ukipeana hapa na pale. Hiyo maneno tumekataa, tumekataa kata kata. Na watu ya Nyandarua nyinyi mmesema mmekataa ama hamjakataa? Safaricom is a national asset. The people who decided to start the organization, you are not part of it. Wewe kwenda kukuja kuuza Safaricom before uweke mikakati ya kusema vile hiyo pesa itatumika, hiyo ni kusema wewe unataka kutumia pesa yetu vibaya. Asante sana, Mungu awabariki, na kila wakati tutatembea huku. Thank you very much.
Thank you very much, Mheshimiwa Gitonga. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kuongea, hapa ni Nyandarua. It can rain wakati mvua.